Rema. Samani kidogo. Kwa nyinyi wengine nendeni. Samani kidogo hata tuongee. Rema. Niambie.
Poa.
Natoka wapi huko?
Natoka madrasa.
Oh. Okay, sawa. Vipi kuhusu jibu langu?
Jibu gani tena?
Rema, mimi nilikwambia nakupenda mwenzako.
Hivyo una haya, hujaheshimu, hujui kama mimi mwanafunzi, alafu bado nasoma.
Ndio, mimi najua wewe mwanafunzi juu, lakini mwanafunzi pia ana nafasi ya kupenda mama.
Lakini mimi sikutaki.
Sasa unitaki mimi nakosa nini mwenzako?
Nakujua wewe kwa sasa siko tayari kuwa na wewe. Alafu tuheshimiane. Mimi sasa hivi sina muda wa kupoteza na wewe, sawa? Kwa hiyo.
Au usiondoke Rema, sikiliza basi. Sikiliza. Wewe ukinikubalia mimi nakununulia ndege. Tafuta, chagua ndege gani unapenda mimi kununulia.
Unasema kweli?
Ndio.
Ndege kabisa?
Ndege ile ndege.
Utanunulia?
Iwe shorobwenzi, iwe nani, wewe yoyote ile.
Sawa.
Umenikubali?
Nikubali.
Nimeipenda hiyo.
Eh.
Nakupenda na wenye nilipea nani chance hiyo. Ndio maana sikuachi.
Jamani, ama kweli dunia imeisha.
Nimependa hiyo.
Huyu si mtoto wa mwalimu huyu.
Sasa kama mtoto wa mwalimu inakuhusu mwanangu.
Sasa wafanya nini hapa mtoto wa mwalimu? Sasa unajua ni temu ya madrasa, mbona umemshikililia hapa?
Wewe ndo baba yake au ndo mwalimu wake?
Wewe kweli hili sio baba yake, lakini maadili sio vizuri.
Jichanganye mwanangu, wewe chekecha.
Wewe mtu wa madrasa, wewe una ngoja mimi nikwambie baba yake alafu utaona cha moto.
Jikatae mwanangu, chekecha mwanangu, sio?
Wewe kumbe unafanya mchezo sana watoto wa madrasa.
Sebwensa mwanangu.
Oza. Au sio? Mwanangu, itakukosti hiyo. Ngoja mimi niende kukutana na baba yake.
Sasa wewe ndo nani? Mimi nilikuwa na baba ndo nani? Chana na yeye mjinga mmoja tu. Basi tomorrow tu. Bye.
Sawa, bye.